Shemeji tuache kidogo tu.
Endeleeni, endeleeni msione wasiwasi.
Riyama, mambo vipi dada?
Si mnatoaje yote ama ni nya?
Tumehakikisha mambo yako sawa.
Kwanza hongera sana dada, umependeza sana.
Asante, nashukuru.
Nani amesimamia mchongo ule wa gauni? Maana naona gauni linapendeza kabisa na pepea mpaka nyuma.
Hey, hatari hatari. Haya ni mambo ya Misa, lakini pia tuna designer wetu. Amazing.
Dada, maisha ya ndoa matamu sana eh? Maisha ya ndoa matamu.
Alhamdulillah. Alhamdulillah.
Hivi unawaambia nini wale watu ambao wakija kwenye page yako tu wenyewe na comment, huyo mume ambao uko naye ni mdogo sana, kama unamuonea hivi?
Tulishamaliza hilo. Tulishamaliza kwenye mimi kwenye vitendo, maana nimeolewa na mume pia aliambia ndio najimama lakini sio mamako. Kwa hiyo quiet. Tulikaa kwa kutulia.
Hivi Riyama, zile sini za kuchamba zile. Zile sini za kuchamba watu wanasema hivi Riyama zile sini za kuchamba ndio maisha yake anaishi mpaka nyumbani.
Mimi naishi Mabibo jeshini, Mabibo Farasi, shule moja na jeshi. Ni mnakaa kule takriban mwaka wa 20 sasa hivi. Miaka 10 nilikaa Kagera Mikoroshini. Nilioishi nao wanajua Riyama ni mtu aina gani. Alafu ukumbuka nakaa jeshini. Lakini watu hata siku moja hawajawahi kuniona hata nimejibizana hata neno moja tu na jirani au mtu. Isipokuwa ni mtu wa watu, napenda watu, naishi na watu vizuri, ni mtu ambaye napenda kuheshimu kila mtu. Vazi langu la usanii naliacha kwenye usanii. Nikirudi nyumbani mimi ni Riyama Ali. Kwa hiyo hata maji yakikatika nyumbani nabeba ndoo yangu naenda kuchota maji. Yeah.
Mimi namfahamu Riyama kama mtu wa kuswali sana, lakini kuna watu ambao wanasema Riyama sio mambo yake hayo, lakini mimi nakufahamu kama ni mtu wa kusali sana, unasali sana, una muappreciate sana Mungu.
Mimi sio mtu wa kusali sana. Ila mimi ni mtu mwenye hofu ya Mungu, nayemjua Mungu, ni mtu mwenye mapungufu kama watu wengine. Lakini unapozungumzia masuala ya kijamii yenye kugusa, basi ninakuwa mstari wa mbele zaidi. Lakini mimi sio mtu wa Mungu kusema nasali kila siku. Na pengine naweza kujiona sio mtu wa Mungu, lakini Mungu akaniona mimi ni mmoja kati ya watu wake, kwa sababu Mungu anapenda tuhurumiane, tupendane, tuheshimiane, tuwe na imani na tuamini kuwa yupo kuliko kuamini kuwa hayupo. Kwa hiyo watu wakisema wanasema kwa sababu wana midomo, wacha waseme. Unajua hata hospitali mama ukijifungua upewi mtoto mpaka alie. Yes. Au unapofanyia operation hauwezi kutoka chumba cha operation mpaka upige chafya au ujambe. Kwa hiyo kusema kwa mwanadamu kawaida.
Riyama akipewa ile sini ya kutumika kama mama, ile sini ya kulia, waga unaitendea haki sana. Hivi ile sini ile unavotoa machozi vile hivi, watu wanajiuliza unavotoa machozi vile, yani inakuwaje yani mpaka unatoa machozi? Kuna kitu gani ambacho unakikumbuka kinakupa feeling kali ambayo inakufanya mpaka unatoa machozi vile?
Kipaji pia mazoezi. Nikisema kipaji na mazoezi, mimi nimedumu kwenye mazoezi takriban miaka 3, alafu ndo nikaja kutoka. Kwa hiyo niliweza kuziweka akilini zile taratibu, kanuni ambazo nilikuwa nafundishwa, lakini pia kikubwa zaidi ni kipaji. Namshukuru Mungu, alhamdulillah, amenipa kipaji kikubwa. Wakati mwingine hata nikiangalia mimi mwenyewe kazi zangu huwa nasema, huyu ni mimi. Nikiwa nalia sasa mpaka na hofu waga nalia kweli. Lakini hainipi sababu ya kumdharau msanii mwingine. Hainipi sababu. Kama namuona hayuko sawa na tuna script moja, basi nitamuelekeza mpaka afanye vizuri. Sitaki ionekane kwamba mimi ndo nimemuonyesha au nimemuelekeza, lakini Mungu kwa kuwa anajua, naamini nina baraka zangu mbele.
Huu wingi na ujio wa tamthilia nyingi za Bongo Movie unaashiria kitu gani? Labda kwamba Bongo Movie itakuwa zaidi au
Uzuri au ubaya mimi sio mtabiri. Lakini
sababu umekaa kwenye game mkongwe kidogo, umekaa kwenye game muda mrefu.
I know, lakini tujue kwamba movie na tamthilia ni kama biashara, ni upepo. Tulianza na tamthilia tukaja kwenye filamu na sasa tumerudi kwenye tamthilia. Kwa hiyo mimi sio mtabiri, lakini ikatokea wasanii tukafanya kazi vizuri, tukarudi kwenye nidhamu yetu vizuri, tukasimama kwenye nafasi zetu vizuri, basi naamini huu mwanzo ni mwanzo mzuri sana. Yaani tutasonga mbele zaidi na zaidi na zaidi. Na vile vile tusiangalie nani na nani na nani. Hata wewe unaweza kuleta mapinduzi. Wewe peke yako unaweza kuleta mapinduzi kwenye game.
Ninavyofahamu mkienda kuigiza movie huwa mnakaa kambi. Hivi ile kambi bwana shemeji waga na kuathiri kiasi gani?
Yeah.
Unakuta nakaa kambi hata siku 20 labda hauko naye au huwa unaenda naye?
Kwanza kambi haijawahi kuniathiri. Kama itatokea tupo kambi, tutakuwa wote. Yeah, ndio ipo hivyo.
Na kingine labda uwasaidie. Na hata tunapokuwa wote wale wengine ambao hawako na watu zao, kuna tofauti gani ambayo unaiona?
Hamna.
Zaidi ya kazi.
Hamna.
Mpunguze majungu.
Unajua ukiacha kuwa tu ni mtu wake, mimi pia ni meneja wake. Kwa hiyo uwaga ni lazima niwepo eneo la tukio.
Oh my God. Mwah. Mwah.
Meneja kama meneja.
Meneja kama meneja.
Meneja umetisha.
Unahakikisha msanii wako anakaa sawa kabisa.
Yeah, uwaga kwanza napenda nijue script inasemaje, uhusika wake na impact ambayo italeta katika hilo swala, kwa sababu sometimes sio kila script ya kuidandia wewe utanyima wengine risk.
Ni kweli.
Kama mtu ni mjomba tu basi mjomba awe mjomba au shangazi awe shangazi. Lakini kama script ni ngumu, inahitaji ubunifu na kipaji cha hali ya juu, inamuhusu, basi inabidi awepo.
Ukikuta kapewa script ya kuwa mke wa mtu hivi na wewe uko hapo maeneo hayo. Hivi ile oge haikumi kidogo hivi kidogo kwamba mbona anakuwa kama ana act kweli, yani uko na mke wa mtu afu mimi niko hapa.
Ya, huwa anahakikisha anakuwa mke wa mtu kweli, kwa sababu asipokuwa na mimi nitammind, mimi ndo meneja. Yeah, hivyo.
Umetisha sana.
Asante sana.
Bana, siku nne zilizopita Riyama aliweza kuposti clip ambayo ilikuwa ikionyesha Diamond na mtu ambaye alikuwa akisadikika kama ni mtu wake ambaye yuko naye kwenye mahusiano kwenye gari yao ambayo ilikuwa inasemekana ni mpya, lakini uliliposti from Ray C, ukamhashtag Ray C. Jumamosi ya leo nijisikia kuwa roll ebo. Basi Jumapili hii ilikuwa unamaanisha nini hasa, ama ulikuwa ina maana gani?
Sina nachokimaanisha. Unajua wakati mwingine mitandao sio serious sana kwenye maisha. Alafu mimi huwa napenda kurepost. Nikiona kitu kimenivutia hata kwako nikiingia, hata sikujui, lakini na repost naweka. Yaani niko hivyo. Kwa hiyo ile niliona kwa Ray C, nikarepost nikaweka. Ni kitu kizuri, si kitu kibaya. Mimi sina timu, kwanza ijulikane hilo. Diamond, Alikiba, sijui Harmonize, sijui The Real, sijui Linex Mgeda, mume wangu Leo Mysterio. Wote ni wasanii wangu. Mimi napenda mtu anafanya kazi nzuri. Sinaga timu. Kwa hiyo hata kwenye maisha yangu mimi sijui kubagua. Kwa hiyo sina timu. Mimi mwenyewe tu sina timu. Nitakuwa na timu ya mtu. Lakini penye ukweli, penye kusapoti, nitasapoti bila kujali maneno ya mtu mwingine yoyote. Na anayenitolea matusi, mimi ni mama Tuma, na yeye na mama wake huwa nawaambia waende wakatukane kwa mama zao, ili mama zao wajue watoto zao wana tabia gani au wana hulka gani. Kwa sababu ukinitukana mimi nimefanya jambo, sijatoka kwenye sheria, sijakiuka sheria za nchi, sijatukana mtu, sijafanya, ni ukurasa wangu, simu yangu, bando langu, mapenzi yangu. Uko sawa kweli?
Riyama, ni kitu gani ambacho ukipendi kwenye mtandao wa Instagram, ukipendi kabisa na upendi kukiona?
Yaani kitu ambacho sikipendi ni wale watu wanakurupuka tu wanatukana watu bila sababu. Mimi nataka kurudia tena kusema wana mama zao, wana baba zao, wakatukane kwa mama zao na baba zao ili wawajue hawa watoto wako kwenye misingi gani. Na kama ikiwa kwenu ndio maisha yenu, basi ujue katika maisha mengine watu hawaishi hivyo. Usimtukane mtu asiyekuhusu, usiyemjua. Kuna leo, kuna kesho. Kesho yetu sisi hatuijui. Kwa hiyo tusidharauliane, tusitukanane. Anyway,
Moja kati ya issue kubwa ambayo sasa hivi inazungumziwa sana ni mwigizaji mwenzako Wema Sepetu kuposti sana waganga kwenye peji yake ya Instagram. Na nimepitia kwenye peji yako ya Instagram pia nimeona na wewe pia ni mmoja kati ya msanii ambaye umeanza hivyo kitambo sana. Labda hii Riyama anaweza kaizungumziaje? Kwanza kwako mwenyewe na kwa yeye ambaye watu wanamzodoa kama haiko fair kutokana na labda na yeye mwenyewe ambavyo alijiweka, unaweza kuizungumziaje?
kwanza hamna kitu kibaya Mungu hapendi kama kumzungumzia mtu. Siwezi. Namheshimu Wema, ananiheshimu, na namheshimu kila msanii mwenzangu yoyote. Ule mdomo mimi huwa naigiza kwenye maisha ya kawaida, napenda kumheshimu kila mtu. Anachofanya Wema ni Wema. Nachofanya mimi ni mimi, unachofanya wewe ni wewe. Kila mtu ana mapungufu yake na kila mtu ana misingi yake na maamuzi yake kwenye moyo wake. Mimi nilikuwa natangaza kwa sababu natangaza matangazo, na nimeona pia kuna wasanii wenzangu wanatangaza, mimi nikawa naweka kama matangazo ni matangazo mengine. Ni kweli kuna waganga matapeli baadhi na kuna waganga wanasaidia. Mungu aliumba majini, mashetani na watu. Lakini mimi mtu akija kwangu huwa namwambia usitume hela kwa mtu mpaka ukaonane naye mtu, ufike ofisini kwake ndio mkubaliane, mlipane. Hata duka namwambia mtu. Na mtu nikijua nimemtangazia amemtapeli mtu huwa namfuata. Naambia umefanya hiki na hiki na hiki sijapenda. Naomba mrudishie mtu pesa yake. Unaniharibia mimi jina langu. Lakini kuhusu swala la Wema, tumuogope Mungu, kila mtu ana madhambi yake. Wema anatangaza waganga, kuna wengine wana tabia mbaya Mungu hataki hata kuona kuliko hata anachofanya.
Swali la mwisho dada Riyama, tukakuache kidogo kapumzike. Kumekuwa na wingi wa wasanii wa Bongo Flava wanakuja kwenye Bongo Movie na wasanii wa Bongo Movie wanaenda kwenye Bongo Flava. Hivi unahisi hapo kuna nini hapo? Kuna kitu gani?
Kawaida hata Ulaya iko hivyo.
Ni kipaji tu kawaida, yani hata Ulaya iko hivyo.
Sure. Sure.
Tena tunapenda kwa sisi, I know.
Tyrese anaigiza, Ludacris anaigiza, Will Smith
Asante Will Smith, Jada.
Kwa hiyo tutegemee Riyama siku moja naye atakuja kuimba
anaigiza, Jada Pinkett anaigiza.
Utegemee nini na mduara na mume wangu kama mnavyotuuliza
labda.
Wewe.
umbea mje kuhoji na mduara na mume wangu.
Wewe.
Shemeji umetisha sana.
Asante sana.
Tena
Shukrani sana.
Shukrani zaidi.
mduara wangu nimemshirikisha mtu wa hip hop, shangaa sasa.
Wewe.
Asanteni sana.